Mambo vipi?
Poa poa bro, vipi?
Unafahamika kama kwa majina gani?
Kevin.
Ulikuwa shabiki wa timu gani?
Nilikuwa nashangilia TP Mazembe.
TP Mazembe. Umetokea Kongo.
Yeah.
Umeweza kutoka Kongo na kuja hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. TP Mazembe timu yako imeshinda. Wewe mchezo umeonaje na kitu gani kimekufurahisha zaidi?
Yani mimi kabla yani tuja hapa nilijua tayari tutashinda yani. Yani kwa sababu nimeangalia mamechi zingine tumecheza cheza, afu kuangalia wa jamaa zingine wanavyocheza, yani tayari nilijua yani tutawapiga yani. Wachezaji walikuwa fresh sana. Walikuwa fresh sana, tumefurahi vizuri. Hivyo hivyo tu.
Mechi ya mwisho kuja hapa Tanzania, TP Mazembe ilicheza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans ikapoteza kwa magoli 3-1. Leo hii imepata ushindi. Kwa wewe imekupa furaha kiasi gani na unaweza ukaizungumziaje Mazembe ya sasa hivi?
Yani wamekuja hapa yani wameshinda, yani wamepigwa tu mechi moja. Mechi ya kwanza walishinda. Ya pili ndo wamepigwa, hii hapa ya mwisho ndo tunapiga. Yani kuangalia tu results ya mechi ya kwanza walivyocheza, yani inatupa tayari amani ya kuona hizi hapa ya mwisho mwishoni yani. Ndio hivyo fresh.
Umejisikiaje Mazembe kucheza katika ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine?
Yani fresh, yani sasa hivi yani mwanangu wao tu yani tumewapiga, yani tunafurahi hapa, tunaenda nao pale kwenye hotelini tuchukue chukue mapicha, yani tunafurahi tena. Tuna mwenzetu yani mwenzetu yetu nani Moise Katumbi kakuja hapo, tunaenda yani nao wote pale, yani tunaenda kucelebrate.
Moise Katumbi amekuwa akiwapa support kwa namna gani ninyi wa Kongo?
Yani katu support yani na vitu vingi tu, vitu vyote yani, vitu vyote katununulia matickets, vitu vyote yani. Mwenyewe sasa kakuja pale yani, kwanza imetupa amani ya kuangalia machi.
Nikushukuru na nikukaribishe kwa mara nyingine Tanzania.
Poa tu yani, mimi nipo tu yani, utaniona tu mechi nyingine kikwepo, utaniona tu hapo.
Kale, asante sana.
Fresh ya.
Jina langu naitwa Prince Ivan.
Mchezo wa leo TP Mazembe imeshinda na wewe ukiwa umetoka Kongo kwa ajili ya kuja hapa Tanzania kuishangilia TP Mazembe.
Yeah.
TP Mazembe umeonaje na ushindi wa leo umekufurahisha kiasi gani?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana cause like tumestruggle sana, like ukiangalia msimu uliopita tulikuwa kidogo sio wazuri kivile, lakini this time around tuko strong. Yeah. I love it.
Msimu uliopita unafikiri mlifeli wapi na sasa hivi ni kipi kimeongezeka hadi kupata kuibuka na ushindi katika mechi hii kubwa ya leo?
Msimu uliopita tulifeli kwa sababu hatukuwa na usajili mzuri. Yeah, kocha pia alikuwa sometimes alikuwa anazingua, afu alikuwa sio mzuri kivile, lakini this time around tuna kocha ambao wanadili na keepers, players, defenders, strikers, kwa hiyo tupo vizuri nani msimu huu.
Baada ya ushindi huu Mazembe unaiona wapi katika michezo mingine inayokuja mbele?
Yeah, naiona mbali, of course, naiona mbali kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita zote ambao tuliocheza zote tumeshinda, kwa hiyo naiona mbali. Yeah.
Pengine unahisi Mazembe anaweza kafika fainali au kuweza kuchukua kombe hili la AFL?
Yeah, it's possible, it's possible. Wakiendelea hivi kila kitu kitakuwa fresh. Wakiendelea ku work hard, like work hard, like yeah, it's possible.
Nikushukuru sana.
Yeah, asante sana. Yeah, thanks.